Duniani saa ya ufufuo na uzima, tena tunachapa mwendo ufufuo na uzima, Ni lazima kila kona tawale mwana kondoo, ni lazima shetani ashushwe na Yesu atawale.
Moja tatu. Biblia inasema ikawaambia, sikilizeni, vita hivi si vya kwenu, ninyi mtawaona adui zenu, ninyi mtashangaa adui zenu wakikatwa upanga. Biblia inasema ninyi mtanyamaza kimya, lakini mimi Jehova nitawapigania ninyi. Hao adui zenu, hao wa Misri mlioona, hamtaona tena, kwa maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Manake kuna namna ya staili ya maombi. Mungu anaangalia, anasema hapa wasipigane wao, anasema hapa wasishindane wao. Walikuwa na vita. Siku moja Daudi anapigana vita, wakaingia kwenye msitu fulani. Daudi anasema wanaenda wanakuta adui zao wamechinjana, wamekufa. Wanauliza imekweje? Biblia inasema hivi, Daudi akasema labda jeshi langu ni kubwa sana, ngoja nihesabu. Mmoja akamwambia, sikiliza Daudi, mimi niliona tulipokuwa tunaingia kwenye ile pori, kwenye ule msitu, tuliona kuna watu wanapigana kinyume na adui zetu. Kabla sisi hatujafika, wao walinyonga kabla yetu. Kabla sisi hatujachinja, wao walichinja kabla yetu. Maana nini? Mungu aliangalia taifa la Wafilisti akasema, hawa hawatapigana na wanangu, hawa hawatagusana na wanangu. Mimi natuma malaika wavae miili kama wao, wavae makombati ya vita kama wao, washike silaha kama wao, wapigane kama wao. Wao waliona wanapigana na wanadamu, kumbe wanapigana na malaika. Wao waliona wanashindana wanadamu, kumbe wanashindana na malaika. Wakashangaa, mbona vikosi hivi ni vya tofauti? Mbona vita hivi ni vya tofauti? Nikwambie, Mungu anaamua anatuma askari wake. Mungu anaamua anatuma vikosi vyake vinavaa miili kama wewe. Wanasema mbona tulimkuta anapiga maombi, tukienda kumwangia tunamkuta yuko sebleni, tukienda kumfuata tunamkuta yuko na wenzio amekaa kikao. Nikwambie, Mungu anatuma watu kama wewe. Mungu anatuma malaika kama wewe. Adui zako wakija wanajua wanashindana wewe, kumbe wanashindana na mtu mfano wa mwanadamu, wanashindana na malaika aliyevaa sura ya wanadamu, wanashindana na Mungu aliyevaa mwili wa mwanadamu. Wakishindana naye wanashangaa wawezi, wanajiuliza mbona mwanzo tuliweza kumkalia, sasa hivi akaliki. Nikwambie, ni Mungu ameingilia kati vita ulionayo. Ukimwita Mungu anaingilia kati. Ukisema narudisha nyara,
Majeshi tunatawala,